Sasa ni wakati wa kukuletea mengine mazuri tu ambayo yalitokea katika eneo hilo, na mwenzangu Helen Aura anatupia jicho baadhi ya nukta muhimu muhimu, manjonjo ya hapa na pale, mikogo, mbwembwe na madoido katika hafla hizo.
Mbwembwe na madoido yalianzia hapa katika ikulu ya Nairobi na rais pamoja na nyonda mkalia ini wake Bi Margaret Kenyatta. Walikuwa nadhifu na wenye bashasha sihaba, wakijinafasi kwa burudani kabla ya kuelekea uwanjani. Uwanjani mambo nayo yalikuwa bomba hata zaidi. Walioalikwa walitimiza wajibu na kufika kwa matao. Kwake Mama Ngina, hii pia itakuwa kumbukumbu ya kipekee kama siku ya mwisho ya madaraka akiwa mama wa rais. Umati pia ulijitokeza bila uchoyo, wengine wakiwa na bendera za Kenya. Gwaride lililoongozwa na Luteni Kanali kutoka kikosi cha jeshi la wanahewa ulifanyika kwa ustadi, huku amri jeshi mkuu akikagua vijana wake kikosini. Na kwa heshima, ikiwa ni sherehe ya mwisho ya madaraka ya Rais Uhuru Kenyatta, wanajeshi hawakuogopa kujitokeza na kuonyesha wananchi uwezo wao wa kuilinda Kenya dhidi ya mashambulizi ya adui. Jeshi la majini lilionyesha vifaa wanavyotumia kupigana kama vile Zodiac na M-Shark, huku jeshi la wanahewa likionyesha ushupavu na ustadi hewani kutumia ndege za kivita za A5, ndege za kubebea mizigo Spartan, ndege za Cobra na Dash 8. Waliotumikia nchi walitambuliwa na kuenziwa huku wasifio wao ukisomwa hadharani. Kati ya wale waliopokea tuzo za rais katika sherehe za madaraka ni pamoja na Paul Nderitu Ndung'u, Brigedia Joseph Maina Murashia, Brigedia Caroline Mwende Mutesia na Profesa David Sang Kiprop. Helen Aura, NTV.